Yes, sir.
Pole sana kwa msiba na pole kwa ili pengo ambalo ameliacha Bi Hindu. Binafsi kama mwigizaji, kama kijana ambaye pengine uliwahi kugusa kivyovyote na sanaa yake, ukawa kwenye sanaa, unaweza kulizungumziaje hili pengo ambalo ameliacha Bi Hindu?
Ya, ni pengo kubwa. Unajua si wengine tumeanza kumwangalia Bi Hindu toka hatujaanza kuigiza. Tumeigiza, tumemkuta akiigiza, lakini pia ni mtu alikuwa rafiki yangu wakati wa mwisho mwisho, kwa sababu nakumbuka urafiki wangu mimi na Bi Hindu ulianza miaka 3 nyuma, kipindi nimeenda kufanya interview kwenye Uhondo, alikuwa mtangazaji wa Uhondo kama nakumbuka. Na kipindi pale tulikuwa na mvutano na msanii mwenzangu kama nakumbuka. Sasa yeye baadaye ya interview akaniita pembeni akaniuliza kuhusu kuna hichi kinaendelea, inakuwaje inakuwaje, nikamwelekeza. Sasa basi tofauti na watu wanavyokuelezea ilivyo. Kwa hiyo kutoka pale akawa rafiki yangu, ni mtu akanipigia simu, tunaongea, tunasaidiana hapa na pale. Lakini ni mtu ambaye alikuwa ananishauri vitu vingi sana. Lakini ni mtu ambaye ilikuwa kila anapozindua filamu, anapokuwa mzima wa afya, huwa anakuja Mlimani City, tunazindua naye, huwa anamletea kadi, kama kuna changamoto zozote tunatatua, anakuja Mlimani City, tuna enjoy kwa pamoja. Ni mtu ambaye alikuwa anipa mawazo mengi sana. Kwa hata kuondoka kwake ni pengo kubwa kwa wasanii wote, lakini pia hata mimi ni pengo kubwa kwangu, kwa sababu unapata nasaha za watu wazima au wazee au watu waliotangulia kwenye tasnia ambayo unaifanya, kuna vitu vingi sana unapata kutoka kwao. Yeah.
Kwa jinsi ambavyo umemwelezea, ni wazi kwamba alikuwa ni mwigizaji ama mwanajamii alikuwa akishirikiana vizuri na wenzake. Unadhani namna ambavyo watu wameshiriki zaidi kwenye tasnia inatosha kulingana na jinsi ambavyo yeye alikuwa akijitoa?
Mimi najua kila kitu ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Alipangalo Mwenyezi Mungu mwanadamu hawezi kulipangua. Kwa sisi Wakristo tuna tabia kusema kwenye maandiko anasema tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Kwa sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaamini kazi yake aliyotumwa na Mwenyezi Mungu ndio imeishia hapo. Kwa yale ambayo mazuri ambayo ameacha tuyaenzi, na yale mabaya tuweke pembeni, kwa sababu naamini kabisa kila mwanadamu ana mazuri yake na ana mabaya yake. Basi yale mazuri ndio tuyaenzi zaidi, tusipende kuzungumzia mtu anapoondoka, tuzungumzie mabaya yake zaidi. Kwa mimi ushauri wangu kwa wasanii wenzangu, yale mazuri aliyoyaacha na mimi ni mengi, sio machache, kwa sababu wamefanya vitu vingi. Angalia hata Bi Hindu alikuwa shabiki wa kwenye mpira Simba. Kwa ni mtu alikuwa anashirikiana na jamii kwa nafasi kubwa sana. Waliokuja hapa kumsindikiza Bi Hindu sio wote ni waigizaji au mashabiki wa filamu. Kuna wengine mashabiki wa mpira wa Yanga, Simba, timu zingine. Alikuwa ni mwana michezo pia, anapenda michezo. Kwa hiyo ni mtu alijitengeneza kuwa mtu wa watu, na ndio maana unaona umati umejaa, watu wanaumia, lakini pia upande mwingine tunamsindikiza kwenye safari yake ya mwisho, tukusherehekea pia.
Binafsi unaweza kuzungumza kwamba ni kipi ambacho zaidi umejifunza kwa nafasi yake, lakini pia kwa kila ambacho kimetokea kwa ujumla. Umejifunza kipi kwamba ni pengo ameliacha, alikuwa ni mwigizaji mkongwe, amewa-inspire walio wengi, amekuwa na mchango kwenye tasnia mpaka amefika hatua ya mwisho, anafika mwisho. Bila shaka utakuwa umejifunza kitu ambacho unaweza kukishare na wale wanaotamani kusikia kutoka kwako.
Kwanza pengo aliloacha ni kubwa, na kila mtu ana nafasi yake kwenye jamii na dunia pia. Lakini naamini ile kazi aliyotumwa amemaliza pia, lakini pia vitu ni vingi sana vya kujifunza kutoka kwake, vingi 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 sana. Mimi naamini kabisa Bi Hindu ameletwa duniani na kitu chake special, na mpaka amemaliza kazi yake Mwenyezi Mungu amemchukua, naamini tutaendelea kuishi nacho. Tutaendelea kukifanyia kazi kile ambacho nakihitaji kukitumia kutoka kwake, unaweza kutumia pia. Kwa hiyo mimi naamini kabisa na saa zake, kazi zake, kuna vingi vya kujifunza kwa sababu amefanya kazi nyingi kuanzia kwenye tamthilia huko mpaka filamu amefanya nyingi zaidi. Kupata wasaa kuangalia filamu zake unaona kabisa talent yake ambayo ipo. Kwa hiyo unaona kabisa ni mtu amefanya interview nyingi, amekuwa kwenye vipindi vya radio tofauti tofauti. Kwa hiyo ni mtu ambaye amefanya kazi kubwa. Kwa hiyo ana vitu vingi sana vya kumuenzi. Kwa hiyo mimi niwaambie Watanzania tumuombee Bi Hindu, Mwenyezi Mungu ampokee kwenye safari yake ya mwisho. Yeye amemleta naye amemchukua, basi inshallah tuombe.
Shukrani sana.
Asante.